Ngapi tukifika Kitale?
30 33 0 49.
30 33 049. Unaona hii Sifuna. Unaona? So na sisi kwa sababu tumezungumzia hapa mambo ya usawa, wakati ambapo tunaketi na viongozi wenzetu, kwa sababu hiyo paybill iko kwa jina yangu, tunawaonyesha all the money that has come in so far na vile ambavyo tumeitumia. Sana sana vile nimewambia tunatumia kulipa DJ Spider na pia kulipa logistics zingine, kwa mfano ile support ambaye mliona ikienda kwa yule ndugu yetu ambaye alikufa kule Kisii wakati ambapo tulivamiwa, hiyo pesa ilitoka kwa hiyo paybill ya Linda Mwananchi. So sisi we are not looking at it to enrich ourselves. No, no, no. And I have told you we don't need too much money because all we need is to be able to cover the logistics of attending some of these meetings. I think our most expensive rally was Kisumu, which was about 2.5 million shillings, kwa sababu ilibidi to spend pesa mingi sana kwa security, kwa sababu watu walikuwa wanatutisha kutuletea magenge ya watu, na umeona mikutano yetu mingi haswa katika hayo maeneo watu wanajaribu kuvuruga, lakini mimi nataka kuhakikishia hata huko Luo Nyanza, kwa sababu hawa jamaa wamenionyesha heshima miaka hii yote 9 nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, wamenionyesha support. You will be very surprised. Wachaneni na hii propaganda mnasikia kwamba ati wako tuta. Hakuna, mtashangaa sana. Hakuna vile William Ruto anashinda Linda Mwananchi kura Luo Nyanza, haiwezekani. So sisi tutaendelea tu, tutazidi. Number two, umezungumza kuhusu viongozi. Kwanza kabisa, unajua hii ni movement ama vuguvugu. Movement haufungi mlango, lakini iwapo sisi sote tutakubali kwamba hii movement ni ya wananchi, tungependelea kwamba tufanye mambo tofauti tofauti na experience ile tumekuwa nayo katika vyama vingine. Ile kitu inaletanga shida kwa vyama na uongozi ni ule uongozi wa juu wa chama ukijaribu kuimpose candidates ama leaders kwa wananchi. Kama kweli ni sisi ni Linda Mwananchi, wacha tuweke wananchi mbele. Iwapo mnataka kujua nani atakuwa mgombezi wa ugavana kwa mfano, si wache hao watatu wote waende kwa kiwanja waongeleshe wananchi. Wacha waongeleshe wananchi. Na lakini ile kitu mimi najua, kiongozi yoyote ambaye atachaguliwa na wananchi pale kama candidate wa Linda Mwananchi ndiye anaenda kukuwa governor wa Bungoma. Hiyo naye nataka kukuhakikishia, kwa sababu angalia tu quality ya watu ambao unazungumzia, alafu compare na wale wengine wako pande ile nyingine. Mimi naamini kwamba iwapo tutafanya mambo yetu transparently, tumezungumzia hapa mambo ya transparency, and we don't want to be hypocrites ati unasema hii na unafanya tofauti. Tunataka wananchi wenyewe wapate fursa ya kuchagua viongozi wao wakati ambapo tutafika katika hiyo decisions ya kufanya. Na number two, kuna kitu ambacho lazima kila mtu aelewe. Hii movement tumejenga ni yetu sisi sote, na lazima sisi sote itufaidi, unaona? Kwa hivyo hata iwapo kwamba hautapata fursa ya kukua mgombezi mahali fulani, kuna nafasi zingine ambazo unaweza kuchangia ili movement iweze kusucceed, na tukifika pale mbele pia unaweza kuleta expertise yako katika serikali ya Linda Mwananchi. So ni kawaida kwamba kuna watu ambao watajiunga na sisi, kuna wale watatembea na sisi, kuna wale watatuacha, kwa sababu wanasema saa zingine pia siasa ni interest. So ukiona interest za mtu labda zimecross na za mwingine, utaona watu wakitoka. Tumeachwa na watu bwana. Tangu tuanze hii kitu tumeachwa na watu wengi, lakini wale wenye tumepata ni wengi zaidi. Kuna wakati tulikuwa tunachekelewa, ndugu yangu Kisondio, wale wa broad base walikuwa wanasema wako na wabunge sijui 80, Sifuna anatembea na wabunge wawili na gavana moja, hana watu. Mimi nikawaambia nyinyi muhesabu viongozi, sisi tuhesabu wananchi. Tutajua ni nani yako na ile kitu. Sisi tunataka ni support ya wananchi, sio support ya viongozi pekee, kwa sababu hawa viongozi wengi wao, nyinyi mnajua vile kura huwa zinapigwa, wabunge wengi na kuanga vigumu sana kurudi. So leo unaweza ringa useme wewe ni senator wa Nairobi, kura ikipigwa next time umefurushwa, umeenda nyumbani. So sisi tunataka tuendelee kushinikiza kwamba let us grow this movement to the biggest possible level. There will be challenges bwana, ndugu yangu. Kuna watu tulianza nao wameanguka on the wayside. Unakumbuka rafiki yangu Mheshimiwa Mushomba, tulikuja naye hata Kitale. Watu wa Kitale, watu wa Trans Nzoia wanakumbuka tulikuja na yeye tukapiga sherehe pale. Hayupo na sisi tena, lakini tumepata wengine zaidi na tunazidi kushinikiza kwamba watu wajiunge na hii vuguvugu, kwa sababu kila kiongozi ambao tunapata, kila mwananchi ambaye anajiunga na sisi inatuongezea nguvu. Kwa mfano vile tulipata support ya Mheshimiwa Natembeya, governor wa Trans Nzoia, si rahisi.
Si rahisi kwa sababu na yeye pia alikuwa na ari yake. Unajua ndugu yako akae chini akuambie, Sifuna hekurangisia, so that our people can vote together. I am very humbled, by the way, because it's not that I am better than any of these people. No. But for them to be humble enough, umundu kekha esasi alome ali, nyala na suspenda ambition chase, mala khukhuyete, ne wole engaki eyo aba fwesi khuli. Wabone? So it is humbling when you see leaders that like the ones that you have spoken about. I have had meetings with Wangamati, I have met Tim Wanyonyi, I have met Zakaria, all of those people, including the Senate aspirants from Bungoma. We have very many aspirants from Western Kenya. And our hope is that because watu wametuamini na wametutegemea. Wewe unajua sasa hivi vile kuna shida ya njaa. Mtu achukue shilingi 10 ya kutumia kwa paybill yenye labda angenunua kitu akule. Omena akule. Huyo mtu huwezi kumwangusha bure.
Mwami, don't pay bill, pay bill with under account yangu.
Account number unaweka tu jina yako.
Okay.
Unaandika tu hapo Edu. Alafu tutaiona tu.
Paybill 30 33 0.
30 33 049.
49.
Yeah.
Alafu limalizibere kama kwa ka message Linda Mwananchi.
Yes. Yeah.
Message gani mnaenda nayo kwa wananchi?
So hiyo message ambayo tunaenda kwa wananchi ni hii ambayo tumezungumzia hapa. Ndugu yangu, si tumeongea sana kuhusu maadili sita ya muhimu ambayo tunataka serikali yetu iongozwe nazo. Ya kwamba wacha kwanza tuhakikishe kwamba kuna vitu ambavyo havitafanyika. We want all our children to be alive to see these things, other things zikifanyika. Niliwapea mfano nikawauliza wale wazazi wa Albert Ojwang kwa mfano. Wakiuliza mzazi wa Albert Ojwang arudishiwe mtoto yake ama tujenge stadium nyingine huko Homa Bay. Wewe unafikiria wewe mama atasema nini? Kwa sababu hiyo maendeleo inatakana ije katika haya maadili ambayo tunazungumzia, kwamba kuwe na uwazi, kuwe na demokrasia. Hakuna mtu anataka kuishi chini ya udikteta, ndugu yangu, kwa sababu tumepitia haya mambo. Tuna nchi ukienda, nisitaki kutaja hiyo jina kwa sababu siku hizi wanasikiliza mpaka wale madiplomats, kwa Kiswahili wanaitwa nini? Mabalozi, mabalozi wa hizi nchi wanasikiza sana. Unajua nilizungumza wakati mwingine nikitetea demokrasia kule Tanzania. Nikaambiwa mimi siwezi kukanyaga Tanzania sasa vile mnaniona hivi.
Persona non grata.
Mimi ni persona non grata, manake yule mama Suluhu, yale mambo ambayo anafanya kule Tanzania, wewe ukiwa mwanademokrasia huwezi kuyafumbia macho. Siwezi kukanyaga Kampala mimi, unaona? Lakini nakwambia ukienda katika hizo nchi ambazo zina udikteta, pia barabara zinajengwa. Stadium beautiful sana imefunguliwa, inaitwa Mbololo ama inaitwa nini? Huku Uganda. Kiwanja kisafi kabisa cha AFCON. Hatujakataa, lakini wewe ukiuliza Mkenya wa kawaida kama angependa Museveni awe rais wa Kenya, atakuambia nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaamini sisi tunataka.